Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
nimepewa nafasi ya kusema salamu za serikali. Kazi kubwa kweli kweli nimepewa. Lakini naomba nijitambulishe tena kama nilivyotambulishwa mwanzo. Kwa majina naitwa Waziri Athmani Mwenyamisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Vituka, ni mwenyekiti wa wenye viti wote jimbo la Temeke lenye kata 13 mitaa 75. Lakini hapa niliposimama ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa wa Vituka. Lakini nimalizie ndio mwenyekiti wa madrasa Tadhkira. Tumswalie Mtume Muhammad. Mwenyekiti tuna nafasi zote. Lakini naomba tujikite kwenye jambo kubwa lililokuwepo mbele yetu katika salamu. Watukufu wa Islamu mliokuwepo hapa na mnaosikia vipaza sauti hivi, Uislamu mzima umejengwa kwenye misingi ya amani. Uislamu mzima umejengwa kwenye misingi ya amani. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu katika hadithi inasema, afshu salam bainakum, toleaneni salamu kati yenu, tahabu na mpendane. Ndio maana sisi Waislamu tunaposalimiana tunapeana mikono kwa ishara ya kupendana. Kupendana peke yake ni amani. Wewe na mkeo ndani mkiwa hampendani, humo ndani amani hakuna. Kwa hiyo Waislamu tunaenda kwenye uchaguzi tarehe 29. Sisi twendeni kwenye uchaguzi huu kwa sababu tunaenda kutafuta amani. Tumswalie Mtume Muhammad. Leo tupo katika hafla kama hii, hadhara kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukijinasibu, tukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu nchi yetu ina amani. Leo zipo nchi za wenzetu wanahitaji kuyafanya matukio kama haya ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanashindikana kwa sababu nchi zao hazina amani. Leo asitokee mtu akachezea hii amani tuliyokuwa nayo. Kuna nchi kati ya Makonde na Mdengereko na Mzalamu hawakai pamoja wakanywa maji pamoja, hawakai pamoja wakanywa soda pamoja. Kila mtu anapita njia yake. Sisi Tanzania tunayo amani. Mdengereko anamuoa Mzalamu, Mzalamu anamuoa Makonde, Makonde anamuoa mtu wa Kilwa. Alhamdulillah, kwa sababu nchi yetu ina amani. Tutokeni Waislamu tarehe 29 kwa sababu sisi Waislamu tunaipenda amani ya nchi yetu. Tumswalie Mtume Muhammad. Na asitokee mtu akakwambia twende kwenye jambo jingine, muulize vizuri, we baba yako yuko salama? Mama yako yuko salama? Ikitokea ukasema hicho kinachotaka kunuka kikinuka, we unaweza kukimbia kwenda wapi? Baba yako anaweza kukimbia kwenda wapi? Tusiongopewe na watu hawako Tanzania, wako nje ya nchi, anakwambia ukaandamane. Nilikuwa nasoma hapa taarifa moja, mtu anasema sio dhambi kutangaza maandamano ukiwa nje ya nchi. Yaani yeye yuko nje ya nchi anataka wewe ukaandamane. Yakipigwa mabomu unavunjwa miguu wewe, sio yeye. Tutakutana akili sawa sawa kama tutamsikiliza mtu ambaye hayupo. Na hata waliokuwepo wanazo pasipoti ambazo wakikimbia ubalozi wanaondoka katika nchi. Wewe mwenzangu na mie pasipoti unayo? Umesafiri sana, ukitoka hapa umeenda Msanga, Mwanalumango, umerudi hapa kwa shemeji yangu Sheikh Abdalla Joseph. Tusiongopewe mashehe. Tumswalie Mtume. Tusiongopewe. Tutokeni tarehe 29 tukachagua viongozi ambao wao wanaimba amani ya nchi hii.
Tukaachane na wale viongozi ambao wao hawatakii mema taifa hili na hawatutakii mema sisi. Tufanye ibada zetu kwa kutulia. Tunaona sisi kwenye nchi huko za wenzetu, mtu anaswali mabomu yanapigwa, watu wapo kanisani mabomu yanapigwa, kwa sababu nchi zao zimekosa amani. Sisi Tanzania tunalindwa na amani, ndugu zangu. Tarehe 29 tujitokeze na tusiogope. Sisi kama serikali tumejipanga, tumejitoa kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa wa amani na wa haki na wa huru, na hakuna yeyote atakayefanya fyoko kwenye uchaguzi huu. Msiogope, tutokeni tarehe 29 tukapige kura. Tumswalie Mtume Muhammad. Baada ya kupiga kura, wewe rudi nyumbani kwako. Siku hiyo inakuwa ni siku ya ibada nyumbani, wewe ndio siku utakayoonekana sana nyumbani. Kama unaweza kujipanga na jogoo mkubwa, wewe katengeneze jogoo uwe unakula nyumbani, sawa sawa. Sisi wengine tuachieni tuzilinde kula zenu mpaka atangazwe kiongozi tutakayempata. Tumswalie Mtume. Tutokeni, na kila mzazi amkanye mtoto wake anayemwona hamuelewi elewi. Yanaweza yakatokea mambo mawili, ima ukawa jela au tukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sawa sawa, twendeni tukapige kura. Kina mama msiogope kwenda kupiga kura, tokeni asubuhi na mapema, kapigeni kura, mtatoka salama na mtarudi salama. Nasema hivyo kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, nikimwakilisha mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kwenye kata hii. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.